Vigelegele jamani, vigelegele.
DJ, simama kwanza, simama kwanza.
Stop hapo DJ.
Stop kwanza.
Jamani, wamependeza hawajapendeza? Upo yani hao. Si mchezo.
Bwana asifiwe. Naomba niwaulize watu wa Mungu, mmependeza, mnashainisha ukumbi. Niwaulize, hii sare mlishona wapi?
Tangazo la biashara.
Mlishona wapi? Nianze dada.
Walishona Dubai jamani, makofi na vigelegele jamani. Si mchezo. Aise, masuala ya Dubai hayo. Zimetoa na ndege hizo zienda na kupasia huko huko. Sawa sawa.
Basi tuwaalike basi waendelee kuingia. DJ,
Asante sana DJ, asante sana DJ. Baada ya kuwakaribisha walengwa wetu ambao wameweza kutuweka hapa hii siku ya leo, tunadhani sasa tunaomba tukae wote sasa, tusikilize utaratibu unaofuata. Wageni wetu asante sana, karibuni sana. Tunaomba tuketi. Poleni kwa safari ndefu sana, safari ndefu ya kitaaluma. Semista moja kwa mwaka, semista mbili kwa mwaka, semista sita kwa miaka mitatu. Hongereni sana. Asante sana. Naomba wote tuketi tusikize utaratibu unaofuata.
Sasa utaratibu unaofuata MC namba 1 hapa inaonyesha ni kufungua sherehe.
Ndio. Fungua sherehe.
Naomba karibishe katibu wetu, maana alishatubalia, alishatujalia katibu wetu 4 time. 4 time. Na kuomba usogee hapa ujongee kwa ajili ya kumwita Mungu. Nimekuita wewe kwa sababu Bwana amekujalia ndugu. Bwana amekuinua.
Makubwa, makubwa.
Sasa utakapoona lolote baya hapa tuite watu sita.
Hilo neno. Kabisa kabisa.
Utakapoona lolote baya tuite watu sita hapa. Tutasimama watu sita.
Hapo sawa.
Hivyo karibu 4 time. 4 time. Karibu umwite Mungu mzee.
Hakika.
Ukiona baya lolote usishinde kutuishi. Tukaalikana watu sita hapa.
Kabisa. Hilo neno.
Karibu mzee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Na kama hivi tulivyokuwa mahali hapa.
Kapige kule picha, kapige picha hawa acha. Hawa faida ya YouTube. Wewe unapiga kwa kusogelea.
Mambo kwa kweli yanaendelea kuwa moto. Bwana asifiwe.
MC namba 1 samani, naona first year, second year wana wivu.
Asante sana. Ndio.
Wamekaa kule wamejibanza.
Yaani wamenuna hawa. Kwani mmenuna jamani? Leo tunafurahi jamani.
Basi aliyeandaliwa kwa ajili ya utambulisho, kiongozi wa wanavyuo kwa ajili ya utambulisho unakaribishwa. Tukomboe wakati.
Tunakukaribisha kiongozi wa vyuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea pale, tuende pale nyuma kidogo.
Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kufanikisha neno hili mpaka muda wakati huu tuko mahali hapa. Basi ni muda wa kujuana saa hizi. Kwa heshima na taazima, mahali hapa tuna wageni wa sehemu mbalimbali, lakini kwa heshima na taazima naomba nianze kumtambulisha mgeni wetu rasmi. Mgeni wetu rasmi atasimama wapungie mkono.
Makofi jamani, makofi tena, makofi na vigelegele tena. Shughuli ni nzito, shughuli ni nzito. Sio kitoto. Shughuli ni nzito.
Baada hapo ningependa kuwatambulisha walezi wetu, wasimamizi wetu wa faragha mbalimbali mahali hapa Iringa mjini. Naomba wasimame wawapungie mikono.
Hao ndio walezi jamani, makofi na vigelegele jamani. Namna hiyo inapendeza. Safi sana.
Pia mahali hapa tumetembelewa, tunamshukuru Mungu. Na sisi wametutazama, wametembelea ndugu zetu kutoka mikoa mingine mbalimbali. Lakini nitapenda kuwatangaza, kuwatambulisha ndugu yetu mgeni mwalikwa aliyetufikia mahali hapa kutoka Morogoro. Naomba simama wapungie mkono.
Tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja. Vile makofi na vigelegele. Safi sana, inapendeza sana. Pendeza sana.
Pia
Pendo mkubwa sana.
tunaomba nakaribisha wageni waalikwa wote. Simame. Wageni waalikwa, kama ni mzazi au mlezi umekuja kwenye sherehe kwa ajili ya mwanao uliyemlea, naomba usimame mahali hapo.
Wote ni wazazi jamani, tusimame tupunge mikono.
Tunaomba upunge mkono hapo popote ulipo. Safi kabisa, wote tusimame tupunge makofi na vigelegele pia.
Wote ni wazazi.
Baada ya hapo, napenda kuwakaribisha wageni wenyeji wote mliotufikia katika sherehe hii. Nikisema kwamba karibuni sana katika sherehe zetu. Tunamshukuru Mungu umeitikia wito. Bwana asifiwe.
Amen. Tena na hapo makofi na vigelegele tena kwa sababu ni wingi sana. Bwana,
Ni mwanachuo, yeye pia ni kiongozi wa wanavyuo, nafasi ya katibu.
makofi na vigelegele jamani. Si mchezo, ni msomi pia. Sio bure tu, ni msomi. Sio mchezo, ni msomi pia. Baada ya utambulisho huo tunashukuru, tunaomba DJ kidogo huko tuchangamshe tena, tuchangamshe. Leo ni mwendo wa kuchangamka. Tunaomba tuchangamke. Tuchangamshe hapo studio kidogo wakati tunasubiri ratiba inayofuata. Hapo sasa ni mwendo wa kuchangamka. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja wakipatana kwa umoja, inapendeza sana jamani. Vigelegele na makofi huko, inapendeza sana. Asante sana. Baada ya hapo tunaomba ndugu zetu wahitimu watakuwa wana shukrani. Shukrani kutoka kwa wahitimu. Tunaomba aliyejiandaa kwa ajili ya shukrani, tunaomba asogee eneo hili kwa ajili ya kuiwasilisha shukrani yao kwa jinsi ambavyo wameipangilia. Tunaomba usogee mahali hapa. Ehe.
Komboe wakati.
Twende na muda.
Asante DJ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Namshukuru sana Mungu aliyefanya mambo haya. Si wenyewe tunaona ni ajabu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, sisi leo tuna shukrani za kinywa. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu ambaye amewatumia ninyi wazazi wetu, walezi wetu mliotupokea Iringa. Hii ndio shukrani kubwa sana ambayo tumeleta kwenu kwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shukrani ya pili, namshukuru sana Mungu ambaye amewatumia hata ninyi ndugu zangu ambao mmetuombea mpaka leo hii mmeona haya makuu. Hili sio jambo la kawaida ndugu zangu, sio jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Nasema asante sana kwa Bwana. Ni hayo tu machache. Bwana asifiwe.
Tunashukuru kwa shukrani hiyo fupi jamani. Makofi na vigelegele juu ya shukrani hii, kwa sababu ni jambo kubwa sana kufika siku ya leo, kwa sababu ni safari ndefu sana, safari ya kitaaluma, sio safari fupi, ni ina makwazo, ina kukata tamaa njiani, kuna namna na changamoto mbalimbali, lakini unapoona wenzetu wamefikia hatua hii hapa, ni hatua kubwa sana kwa kweli, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Makofi na vigelegele jamani, mbona kama mmenuna hivi? Kila kitu kipo nyumbani kwa baba, kuna kitu, kila kitu. Asante sana. Asante studio. Asante studio. Wamependeza hawajapendeza?
Inatoa mwanga. Unapopiga picha kamera inatoa mwanga.
Safi jamani, makofi na vigelegele kwao. Yaani wamependeza kweli kweli.
Angalia. Napiga picha.
Sio mchezo.
Angalia kama inatoa reflection.
Asante sana. Tusikize ujumbe.
Rekebisha. Rekebisha.
Salamu kwenu wapendwa, ingawa twahuzunika, wakati bila kupingwa haiwezi zuilika. Neno la Mungu la kaza, ndugu waishi pamoja, ndugu zetu twawaaga kuonana majaliwa. Mioyoni tumeshangaa hivi leo kufikia, kwani wengi walichoka safari kutuachia. Mkaibeba dhamana kokota tulobakia, ndugu zetu twawaaga kuonana majaliwa. Shetani ilipotupiga tukachoka na safari, magezi kuturejeza kuirudia misingi.
Kuirudia misingi.
Poleni mliofanya hivyo mkuze imani, kamwe moyo msijefa hivyo msadakani.
Poleneni kamwe.
Mengi tulijaribiwa mbeleni hatukuona, mapungufu mkaona, Mungu mkamlilia.
Machozi mengi na sala kwa Mungu tumesimama. Mungu aweke alama, mwisho wenu uwe mwema. Masomo yalipokaza mbele mkatuombea, tukaona na mwangaza, mashaka kutupotea. Mungu kufanya muujiza na sisi tukafurahia. Mungu aweke alama, mwisho wenu uwe mwema. Hatuneni kutukuza mema yenu tumeona, hilo fungu kupendana, hasa wageni kutunza. Damu ya Yesu mefanya hayo yote kutendeka. Mungu aweke alama, mwisho wenu uwe mwema. Wala wabaki waomba kwa Yesu mjikiteni, tafuteni kujifunza, faraghani jitumeni. Mungu hapa kawaleta wokovu kujifunzeni, fanyeni bidii sana, la zaidi pendaneni. Mtapona kushindwa, msijeacha kuomba. Maombi tawafungua, majaribu mtashinda. Moyoni tunaumia vile tunavyowapenda. Fanyeni bidii sana, la zaidi kupendana. Mwombezi aliahidi UWATA yetu kupaa, kujajawa na wasomi wataoshika ya Bwana. Twajikuta hatiani ulegevu mnapofanya, wa zamani ombeni ahadi kujatimia. Ilinga kwetu darasa mengi tumesoma kwenu, twajua kulea sana ili kipawa ni chenu. Hivyo tunayo ruhusa ya kusema mema yenu. Mungu aweke alama, mwisho wenu uwe mwema. Msijeacha kemea, kuonya kukaribia, uovu mtapona, imani kusimamia. Faida kubwa kuona ya Bwana kujatimia, ili kwenu ni dhamana, Mungu kawatunukia. Unganeni na walezi, kundi vijana chungeni, kwa bidii na machozi Mungu tawasikieni. Yenu machozi wazazi, badiliko taoneni, hazina kuwa na nguvu, basi hata na wazazi. Sasa twafika itamu, kalamu kuweka chini, bado tukiwa na hamu, kutoeni asirini. Japo twaona ugumu, ndiyo ladha ya safari. Ndugu zetu twawaaga, kuonana majaliwa. Sasa twafika itamu, kalamu kuweka chini, bado tukiwa na hamu, kutoeni asirini. Japo twaona ugumu, ndiyo ladha ya safari. Ndugu zetu twawaaga, kuonana majaliwa.
Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele kwa ujumbe mzito namna hii. Inapendeza, inapendeza sana. Haya, unawasilisha shairi mojawapo lenye ujumbe mzito namna hiyo. Wachukua matukio pale, ingekuwa ni vema chukulia matukio pale. Asante sana, napendeza sana. Napendeza sana jamani, wanaowasilisha ujumbe yaani ujumbe ni mzito, watu wenyewe wamesoma mpaka wamekutana na kibao kimeandikwa. Asante sana DJ. Huko tunaomba wanataka kuchemka, wanataka kuchemka. Basi hebu acheni uwanja hapa, acheni uwanja kwanza. Unajua wahitimu wanataka mkanyage shetani. Wanataka mkanyage shetani. Watoto sogeni pembeni akanyage shetani.
Unaelewa? Sogea kule.
Sawa sawa.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima, wa uzima, wa uzima.
DJ, samahani kwa usumbufu. Studio, samahani kwa usumbufu. Hapa ilitakiwa, yani tunataka kuvuviwa. Acheze ambaye anabakia mmoja na anayehitimu mmoja. Yani tunataka tuweke uvuvio huu. Si unajua si mnyororo. Kwa hiyo unasogea ambaye unabaki anasogea na mhitimu mmoja, mnachemka pamoja. Hivyo hivyo kwa madada kwa mandugu, tufanye hivyo. Studio tusogee basi, mchangamke nyinyi huko wanaobakia.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. DJ, asante sana kwaya kuu. Asante sana kwaya kuu. Mmemkanyaga shetani. Ayaya, mmemkanyaga shetani, sio siri. Mmemkanyaga shetani, napendeza sana. Jamani, makofi na vigelegele huko. Amekanyagwa, amekanyagwa. Asante sana. Wakati huu tuna mgeni rasmi, ni wakati wa risala huu. Tunaomba risala popote aliyejiandaa kwa ajili ya risala. Risala. Nani?
Yesu wangu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Yesu wangu, mimi ni nani?
Mimi ni nani? Yesu wangu, mimi ni nani?
Wanaohitimu mwaka wa masomo 2022 kwa ngazi ya stashahada na shahada mkoa wa Iringa. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wazazi, walezi, wanauwata wote, wanavyuo wote na wageni wote mliohudhuria katika sherehe hii na mahafali hii ya wanavyuo, tunawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awali ya yote tunamshukuru sana Mungu wa UWATA ambaye kwa neema yake ametulinda na kutupa uhai na pumzi hii ya bure. Tena tunamshukuru Mungu aliyetupa sisi vijana kumpenda na kuyapenda maagizo yake yote kama Biblia isemavyo katika Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema sina furaha katika hiyo. Na katika Yohana wa kwanza 2 mstari wa 14, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Ndugu mgeni rasmi, hii ni historia fupi ya UWATA ya Umoja wa Wanavyuo wa UWATA mkoa wa Iringa. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Wanauwata Wanavyuo wa Iringa ulianza 2016. Umoja huu unauisha ushirikiano wa wanavyuo wote wa Iringa walio katika ngazi ya astashahada na shahada. Ndugu mgeni rasmi, hii ni mahafali ya 5 toka umoja huu uanze kwa mkoa wa Iringa. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya mahafali hii. Tunaofanya mahafali haya jumla ni wahitimu 14.
Lakini jumla ya zaidi yetu sisi wahitimu mwaka 2022 ni 17. Wapo wenzetu walioshindwa kufanya sherehe hii kutokana na matatizo mbalimbali kama kukosa ada ya kumaliza masomo, hivyo kuahirisha masomo. Tunamshukuru sana Mungu anaendelea kuokoa wanavyuo wengine, kwani hadi sasa jumla ya idadi ya wanauwata wanavyuo mkoa wa Iringa peke yake ni 65, ikiwa ni pamoja na wanavyuo waliotubu hivi karibuni. Malengo tulio nayo katika umoja wetu: kuungana kwa pamoja kupitia umoja huu wa wanauwata wanavyuo wote mkoa wa Iringa. 2, kuwa na mkusanyiko ya pamoja kila mwezi, kupata uongozi ambao upo hata sasa ambao ni mwenyekiti, katibu na mtunza hazina, kusaidiana katika shida mbalimbali na kuombeana katika kadri tulivyojaliwa, kufahamiana na kuwa wamoja na wapendwa walio katika vyuo mbalimbali vya hapa Iringa na wale walio katika mikoa mingine, kuimarisha umoja wetu na kusaidiana zaidi, kuendelea kuimarishana katika imani, kuhimizana katika kutenda maagizo ya Mungu wetu, mfano kujiepusha na matumizi mabaya ya mitandao kama Bwana anavyotufundisha. Kusanyiko la wanavyuo kila mwisho wa mwezi, kama neno lisemavyo katika Ibrania 10 mstari wa 24 hadi 25, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo kuwa siku ile inakaribia. Tunamshukuru sana Bwana kwa kutoa kibali cha kuwa na makusanyiko yetu sisi vijana, umoja wa wanauwata wanavyuo. Mambo ya kufanya makusanyiko yetu yawe sehemu ya kuhimizana mambo ya Bwana, kukemea na kuikataa dhambi kati yetu, kutiana mioyo miongoni mwetu katika kuondoa hofu ya masomo inayofanya wengi kuzama kwenye masomo na kuacha maagizo ya Bwana. Katika makusanyiko yetu neno la Mungu litawale. Makusanyiko yetu yawe makusanyiko ya mfano wa kuigwa, mfano kwa sehemu zote na vijana kwa ujumla. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, hapa kuna jumla ya wanavyuo 7 ambao wapo wanauwata, jumla ya wanauwata ambao ni wanavyuo 62. Tumefanikiwa kushuhudia baadhi ya wanavyuo na tunamshukuru sana Mungu kwani mwaka huu wapo wanavyuo 7 waliotubu na kusimama. Changamoto. Kila palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Changamoto nyingi ambazo sisi vijana tunakutana nazo katika masomo na katika umoja kwa ujumla. Baadhi ya wanavyuo wenzetu kuahirisha masomo kutokana na changamoto ya ada, baadhi ya ndugu zetu kuacha njia ya wokovu huu na kurudi nyuma. Pia kuna mfuko wetu ambao hauwezi kutatua na kusaidia watu kutokana na changamoto mbalimbali kama vile wagonjwa, wasio na mikopo, wafiwa, wajane, mayatima na watu wasiojiweza. Shukrani. Tunashukuru Bwana kutusimamisha katika wokovu hadi kufikia siku hii ya leo. Tunamshukuru Bwana kutulinda katika kipindi chote tukiwa chuoni. Tunawashukuru wazazi wetu kutulea kwa upendo, kwani wamekuwa zaidi ya walezi kwa kila hatua. Wamekuwa wakitutia moyo na kutuelekeza mema tupasayo kutenda. Tunamshukuru Bwana kwa mafundisho yote, hasa kutufundisha vijana kwa kutuasa kuishika misingi ya wokovu huu mkuu kama ilivyo kwa baba zetu. Tunawashukuru wazee wetu pamoja na makuhani wetu wa Iringa kuwa karibu sana na sisi kwa kutuombea, kutuonya, kutuchukulia katika mambo mengi ya kutujenga, mambo mengi ya Mungu kwa kipindi chote tukiwa kwenye masomo yetu. Tunawashukuru pia viongozi wetu wa chuo kwa umoja na ushirikiano mliotuonyesha. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru pia Bwana kuwa leo tunamaliza, lakini tunawaacha ndugu zetu wakiwa katika Bwana pamoja na kuwa na uongozi. Tunamuomba sana Mungu awasimamishe katika wokovu. Tunakushukuru mgeni rasmi, makuhani, wazazi wetu, walezi na wageni waalikwa kukubali kuja kushirikiana nasi siku hii ya leo kuwa kama sehemu ya kumbukumbu na kuagana nanyi kwa kipindi cha masomo tuliokuwa pamoja nanyi. Mapendekezo. Tungependa kukuomba mgeni rasmi, ninyi wazazi na walezi wetu, muendelee kuwa na moyo wa upendo na huruma kwa ndugu zetu wanaobaki au wanaokuja kama ilivyokuwa kwetu. Muendelee kutuombea kwenye mitihani ya mwisho tunayoanza kuanzia mwezi ujao. Pia muendelee kutuombea nasi watoto wenu. Bwana atusimamishe Na pia tutangulie katika maisha mapya tunayoendea mara baada ya kuhitimu masomo yetu. Tunaomba Bwana azidi kuwatumia kutusaidia, kuwatunza na kuwalea wanavyuo wanaotubu, kwa kutusaidia kuwapa tezi na Biblia baadhi ya wanaokosa uwezo wa kununua Biblia, ili waweze kusimama vema katika wokovu. Mwisho, tunaomba wazazi, walezi na wanauwata wote muendelee kutusaidia kwa hali na mali, wala msizimie mioyo kutenda mema, na hasa kutulea sisi kama vijana. Msiache kutuonya na kutuelekeza, ila hasa kwa ndugu zetu wanaobaki kuendelea na masomo na wengine miongoni mwetu Bwana akiwawezesha kuendelea na masomo kwa hatua nyingine zaidi. Kwani kama neno la Mungu lisemavyo katika Wakorintho wa pili 9:6-7, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Ninyi ni sehemu muhimu sana katika kutusaidia sisi kupanda kwa ukarimu ili nasi tuvune kwa ukarimu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, wazazi pamoja na wageni wote mliofika, tunapenda kuwashukuru sana kwa kukubali wito na kuungana pamoja nasi siku hii ya leo hii katika sherehe yetu. Bwana awabariki sana. Mungu awabariki wazazi wetu na walezi wetu kwa ujumla kwa kututia moyo na kutuombea sisi vijana ambao ni kama kanisa la kesho kama ninyi mlivyo leo. Tunamuomba Bwana awasimamishe, atusimamishe sote ili sote siku moja tuweze kufika mbinguni. Risala hii imeandaliwa na Umoja wa Wanavyuo wa UWATA Iringa na kusomwa na Neema Kimbe kushirikiana na
Yohana Maluku.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliyetuwezesha kuwapo mahali hapa siku ya leo na wakati huu. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Bwana kwa ajili ya ndugu zetu hawa wahitimu. Ninamshukuru Bwana kwa sababu haya ni mambo makuu ambayo Bwana anatutendea. Ni hatua kubwa ambayo imepiga, imetoka mbali, imekutana na mengi tunajua, lakini katika yote Bwana ndiye aliyewatetea, Bwana ndiye aliyewafikisha hapo. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Bwana ndugu zangu kwa nafasi aliyonipa kama mgeni rasmi. Kwa hivyo kama mlivyoendelea kueleza katika risala yenu, nimetoa mapendekezo kule, nitayajibu baadaye kidogo, lakini nimeongea habari ya changamoto. Kuna changamoto mbalimbali nimeongelea hapa, na kama mnavyoeleza ni kawaida, changamoto zipo katika maisha, ni mambo ya kawaida, hatupaswi kuziogopa, bali kwa kumtumaini Bwana tunapambana nazo, maana hizo ni hila za Mungu, na mara zingine ni maboksi tu ya mipango. Wewe piga teke, pita. Bwana siwe. Kwa hivyo kuna sehemu hapa mnasema mna mfuko wenu, lakini hamna uwezo wa kusaidia wenye shida mbalimbali kama vile wagonjwa, wasio na mikopo, wafiwa, wajane, yatima na watu wasiojiweza. Ni kweli hata kama ukiwa na mfuko huwezi kuhudumia wote, lakini sisi msingi wetu ni maombi. Tuendelee kuwa na moyo wa upendo na huruma, na tuwaombee katika mitihani yenu iliyo karibuni. Katika hilo tunawaahidi 100%, maana hilo ni agizo la Bwana, kuombeana. Katika kuombeana ndipo tunakuwa mnyororo mmoja. Kwa hivyo tuko pamoja, kama lugha ya sasa inavyosema, tunaendelea kuombea. Bwana siwe. Bwana awatangulie sana tena sana katika mitihani yenu. Bwana awape amani na utulivu, mfanye mitihani vizuri. Bwana siwe. Pia amesema tuendelee pia kuombea katika maisha ambayo yanaendelea, na hili ngoja nitalijibu baadaye kidogo. Nimesema pia tuendelee kuwasaidia na kuwatunza hao waliotubu, wanaobaki na masuala ya tenzi na nini, hili nalo ni la kawaida. Uongozi umelisikia na nafikiri utalifanyia kazi, utapata ushauri stahiki katika hilo. Sasa pengine kabla sijaliongelea hili la maisha Katika maisha mapya mnayowaendea mara baada ya kuhitimu masomo. Kabla sijaligusa hili, nataka tu tuende kwa ufupi, tusiongee maneno mengi sana. Kuna lugha ambayo inatumika sana hasa kwa nyakati za hivi karibuni, msomi. Msomi, na hapa nimeisikia inaendelea kutumika. Je, ninyi ndugu zetu wahitimu, ninyi ni wasomi? Wewe ni msomi? Eh? Wewe ni msomi? Eti ajibu tu mtu, tuko hapa ni kwa Bwana, tuko huru. Abel, hebu sema wewe ni msomi? Haya, tubadilishe swali. Msomi ni mtu wa namna gani? Msomi ni mtu wa namna gani? Na pale nimemuona mama yangu, dada yangu pale ametusomea risala, naambiwa ni mtu wa maendeleo ya jamii, na mimi vile vile mtu wa maendeleo ya jamii. Usimpe huyo kwanza, utampa baadaye, mpe mwingine.
Ni mtu aliyeelimika.
Ni mtu aliyeelimika. Aha, msomi ni mtu aliyeelimika. Sasa kuelimika ni nini? Elimu ni nini?
Fungua maisha.
Tuingie kwenye falsafa kidogo. Elimu ni nini? Ndugu yangu naona tafakari sana. Unaweza kutuambia elimu ni nini?
Elimu ni ujuzi anaopata mtu katika maisha.
Aha, ujuzi anaopata mtu katika maisha. Kwa hiyo msomi ni mtu aliyeelimika, amepata elimu. Elimu ni ujuzi anaopata mtu katika maisha. Asante, nashukuru. Kwa hivyo ndugu zetu wameelimika, ndugu zetu ni wasomi, ndugu zetu wamepata ujuzi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru sana Bwana kwa hatua aliyowafikisha ndugu zetu, tuna wasomi. Na mlijua hili kwamba Bwana anajivunia sana wasomi. Bwana anajivunia sana vijana. Anasema ninyi mna nguvu, na amewapa neno, ameweka neno ndani mwenu. Ninyi mna nguvu, anajivunia ninyi. Sasa neno hili la ninyi wasomi ni neno la unabii ambalo linatimilika kwenu leo. Wazee wetu wa zamani wanatuambia kwamba Bwana alinena kwa kinywa cha mwombezi kwamba watatubu wasomi na matajiri. Leo hii tunajionea. Bwana asifiwe. Tuna wasomi leo, tuna wasomi. Kwa hivyo ndugu zetu wasomi, ndugu zetu wasomi. Lakini wewe ndugu yangu uliyehitimu, ndugu yangu msomi, wewe ni mwana wa Mungu uliyetubu dhambi na kuziacha. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa nikuulize, je, wewe kweli ni mwanafunzi wa Yesu? Wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli? Nani ana ujasiri wa kujibu? Meshack Kaduma, tuambie, wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli?
Silio sina.
Kwa nini umekosa ujasiri? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi mimi ni mwanafunzi wa Yesu kwa sababu nimeamua kwa moyo wangu wote kuachana na mambo ya kidunia na kumfuata yeye.
Bwana asifiwe. Asante, nashukuru sana. Ameacha mambo yote, amewacha mambo yote, amemfuata Bwana. Bwana asifiwe sana. Huo ndio ninyi ni wanafunzi wa Yesu kwa sababu mmeyaacha yote. Wanafunzi wa Yesu wasomi. Mwanafunzi wa Yesu msomi. Unaonaje mtu wa Mungu? Unaonaje hapo?
Unaonaje dada yangu? Hebu mpe maiki, mwanafunzi wa Yesu msomi. Unasemaje hapo?
Najisikia amani.
Amen. Tunamshukuru Bwana, tunamshukuru Bwana ambaye amewafikisha mahali hapo, ambaye ametukusanya leo hii, amewapa kupiga hatua hiyo wanafunzi wa Yesu wasomi. Bwana anajivunia sana ninyi vijana wenye nguvu, ametia neno ndani mwenu, wanafunzi wa Yesu wasomi. Tunamshukuru Bwana katika hilo. Sasa nimesema hapa mnaomba tuendelee kuwaombea katika maisha mapya mnayoendea. Ni maisha gani hayo mnayoendea mapya? Kuna jipya lolote? Si ni haya haya tu, kwani kuna jipya? Eh? Maisha ya kuanza kazi na kujitegemea, eti? Okay. Kama nilivyoendelea kuahidi, hivyo ndivyo ahadi yetu ilivyosimama hapo hapo, kwamba tunaendelea kuombeana, maana hilo ni la Bwana. Bwana watangulie sana huko mnapokwenda kuanza maisha yenu. Lakini neno hili mlijue kwamba nyakati hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati ngumu. Kwa hivyo maisha mnayoyaendea, mjue kwamba hatua mnayopiga, mnapiga kuendea vita, vita kubwa. Mnafikiri kwamba mlipokuwa chuoni mmepiga vita kali, lakini sasa ni vita kubwa zaidi. Nyakati ni za hatari, ni wakati ambapo shetani mwenyewe yupo kazini. Lakini utashindaje basi kijana msomi? Utashindaje mwanafunzi wa Yesu msomi? Utashindaje? Je, umejiandaa? Umejiandaa maisha hayo unayosema tukuombee? Je, wewe mwenyewe jichunguze, ujijibu, umejiandaaje? Yesu alipokuja, alikuja kwa ajili yetu. Wakati ule Yohana alianza kuhubiri, akasema yupo anayekuja, yatengenezeni mapito, itengenezeni njia. Na Yesu alipokuja alihubiri neno lile, akasema kama alivyoanza Yohana kwamba tubuni, kwa kuwa ufalme wa mbinguni u karibu. Naye Yesu akabatizwa kama Yohana alivyoendelea kubatiza watu kwa ubatizo wa toba, Yesu naye akabatizwa. Je, Yesu alihitaji ubatizo wa toba? Utajijibu mwenyewe, tuokoe muda. Hiyo iwe ni homework yako. Kama Yesu alihitaji ubatizo wa toba, maana alibatizwa na Yohana. Sasa utajienda kufanya homework kama Yesu alihitaji ubatizo. Lakini alipobatizwa alijaa Roho. Je, Yesu mwana wa Mungu alihitaji Roho? Ukajiulize, ukatafute, ukapate majibu. Lakini ninachotaka kusema ni hivi, alipotoka kubatizwa, Roho yule aliyejaa alimuongoza Yesu mpaka jangwani, mpaka nyikani. Yesu akafunga na kuomba siku 40 mchana na usiku. Ewe mwanafunzi msomi, neno la Mungu lijae ndani mwako, ndipo utakapomshinda mwovu, ndipo utakapopigana vita ile na kushinda. Tafuta nguvu za Mungu. Usomi huu, elimu hii Bwana aliyokupa, maana ni neema. Elimu hii aliyokupa isiwe sababu ya kumwacha Bwana. Baki na Bwana, baki na Bwana. DJ, tunaomba mchemko wa baki na Bwana. Baki na Yesu, baki na Yesu, baki na Yesu. Mwanachuo msomi, mwanafunzi msomi, baki na Yesu, na Yesu.
Jamani, makofi na vigelegele jamani.
Bwana asifiwe. Mwanafunzi msomi, baki na Yesu.
Ndipo utakaposhinda vita. Lakini sasa niwaambie neno hili, moyoni mwenu, kwenye fikra zenu mmejaza kuajiriwa. Au nasema uongo? Kwamba sasa nimemaliza, ni msomi, nimepata elimu, sasa natafuta ajira. Unatafuta ajira kwa nani? Unatafuta ajira kwa nani? John Amos, mpe maiki. Niambie unatafuta ajira kwa nani? Mpe maiki. Niambie. Niambie unatafuta ajira kwa nani?
Bwana asifiwe. Mimi natafuta ajira kwa Yesu.
Subira Mlotwa. Tuambie unatafuta ajira kwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi natafuta ajira ya kujitegemea mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen. Umesikia? Sasa nataka niwaambie hivi. Wewe umepata elimu. Mwanafunzi wa Yesu msomi, usitafute kuajiriwa, tafuta kujiajiri. Tafuta kujiajiri. Usitafute kuajiriwa, tafuta kujiajiri ili na wewe uajiri wengine. Kwa nini nasema hivyo? Utakapojiajiri mwenyewe, utatumia elimu yako na nguvu zako kwa ufanisi na mafanikio makubwa zaidi kuliko kuajiriwa. Unapoajiriwa huna tofauti na mtumwa, unatumika sana kuliko kiasi. Zaidi ya 60% mpaka 70% ya production yako inakwenda kwa aliyekuajiri. Unaelewana na mimi? Kwa hivyo tafuta kujiajiri, tafuta kujiajiri. Najua kisingizio kitakuwa sina mtaji. Ndio tunavyojisingizia wengi, sina mtaji. Mbona mtaji unao? Mbona wewe una Yesu? Yesu anashindwa nini? Mbona una Yesu? Mbona umeshapewa maarifa, umeelimika, umepewa ujuzi. Ujuzi uliopewa uutumie sasa katika kutengeneza ajira, ujiajiri, uajiri na wengine. Usisubiri kuajiriwa. Ukisubiri kuajiriwa, ukiliweka hilo kipaumbele katika fikra zako, itakuletea vikwazo, utakwazika, kwa sababu ajira kwanza ni chache, wasomi ni wengi, ajira ni chache. Alafu kwani wewe hujui katika dunia ya sasa kwamba Mungu yupo kazini? Hujui habari ya mpinga Kristo wewe yupo kazini? Hujui habari ya New World Order? Mifumo imevurugwa, imechafuliwa, imevurugwa kabisa kabisa. Utatafuta ajira, utazunguka na vyeti, unaweza kukwazika. Kipaumbele iwe kujiajiri, ajira iwe jingine linalofuata. Kipaumbele iwe kujiajiri, na hilo linalofuata kama ni ajira unaifanya kimkakati, sio umebobea kwenye ajira. Mnanielewa? Hata kama ukiajiriwa usibobee kwenye ajira, kipaumbele iwe kujiajiri. Kwa hiyo litazame sana hilo, litazame sana hilo. Tafuta kutengeneza ajira kwa ajili ya wengine na kwa ajili yako. Hapo ndipo utakaponufaika, hapo ndipo utakapoitumia elimu yako vizuri na utatumika kwa Bwana vizuri. Maana ukiajiriwa hata kamshahara kenyewe hakatoshi familia, kamshahara ka kuajiriwa hakatoshi familia, na bado kwa Bwana unahitajika, utaingiza manung'uniko. Tafuta kujiajiri kwa Mungu, tafuta kujiajiri mwanafunzi msomi. Bwana asifiwe. Sasa iwe umeajiriwa au iwe umejiajiri, nilisema awali pale kwamba dunia unayoiendea, hatua unayoiendea ni hatua ngumu yenye vita vikali kuliko ambavyo umemaliza chuo.
Humo makazini humo maofisini humo muna vita vikali sana. Humo makazini humo kuna madawa. Humo maofisini humo kuna uchawi. Humo maofisini humo kuna fitina. Humo maofisini kuna kunenewa uongo. Utashindaje kama hujajiandaa? Utashindaje kama huna nguvu za Mungu? Elimu hiyo isikufanye ukamwacha Bwana, isikufanye ukamweka Bwana pembeni kwamba sasa umeelimika. Elimu hiyo isikufanye wewe ukaanza kutafuta kuutengeneza wokovu wa utengenezwi. Elimu hiyo uwe tayari kutumika kwa Bwana, uwe tayari kutengeneza mambo yako, kujiajiri na pia kutumika kwa Bwana. Elimu hiyo isikusababishe wewe ukagombana na Bwana. Usije elimu hiyo ikakusababisha kusema maagizo haya magumu tuyapinge upande huu, maagizo haya yako hivi. Kwa Bwana mstari umenyooka. Maagizo ya Bwana ni yenye uzima. Maagizo ya Bwana hayawezi kupingana na elimu yako, yananyooka hivi, elimu yako inapasuka huko na huko. Elimu yako isije ikaleta kipingamizi kwa Bwana. Bwana amekupa ni neema ukatumike kwa Bwana. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hivyo ninarudia, uwe na nguvu za Mungu. Kama tunaona jinsi tumejifunza kwa Yesu, akapanda mlimani, akapata nguvu za Mungu na akashinda jaribu lile na kazi yote akaimaliza kwa ushindi, kwa sababu alidumu katika maombi. Ewe mwanafunzi msomi, baki na Yesu, baki na Yesu, baki na Yesu. Bwana asifiwe. Zaidi sana ninasema hivi, hebu tuangalie Biblia iko wapi? Mathayo, Injili ya Mathayo mlango ule wa 5. Injili ya Mathayo mlango wa 5. Nani anaweza kusoma kwa haraka tuokoe muda? Huko unapokwenda nimesema ni vita kali. Unapaswa kujaa nguvu za Mungu. Unapaswa kusimama imara kama inavyosema katika Efeso mlango wa 6 mstari wa 10 na wa 11. Uwe hodari, uvae silaha zote za Mungu, ndipo utakaposhinda vita. Injili ya Mathayo mlango wa 5 anza mstari wa kwanza mpaka wa 10 kwa haraka.
Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana asifiwe. Basi kwa ufupi tu, kwa kukomboa muda, hizo ni tabia ambazo Yesu anakutaka uwe nazo wewe mwanafunzi wa Yesu. Hizo ndio tabia unapaswa kuwa nazo ewe mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu msomi, unapaswa kuwa na tabia hizo ili upate kushinda vita ya huko unapokwenda. Umeajiriwa, kuna vita. Umefungua miradi yako, kuna vita. Lazima uvae silaha zote, lazima usimame imara, ujae nguvu za Mungu. Lazima uwe na tabia hizi kama mwanafunzi wa Yesu. Sitaweza kufafanua sana kwa ajili ya kuokoa muda, lakini lile lililo la msingi hapa la kwanza ni kwamba maskini wa roho, uwe maskini wa roho. Hiyo ni tabia moja muhimu sana kwa wanafunzi wa Yesu. Uwe na umaskini wa roho. Maana yake nini? Usifikiri imetosha, rohoni mwako ujisikie unapungukiwa. Tafuta sana, tafuta sana utajiri wa rohoni. Mtafute Bwana wakati wote, na roho yako ihuzunike sana kwa ajili ya njia zako. Uendelee kumsihi Bwana na kumhuzunikia Bwana, umuombolezee Bwana kwa ajili ya safari yako, kwa ajili ya vita iliyo mbele yako. Kwa hivyo hizo ndio tabia, utaenda kusoma mwenyewe kwa undani. Hizo ndio tabia Bwana anazitaka.
Na mwisho wake Bwana anakuagiza wewe mwanafunzi msomi kwamba unapokwenda, kwa sababu kuna vita, uwe na tabia hizo. Na tena anakuagiza katika mstari wa 13 na 14 ukawe chumvi. Mstari wa 13 ukawe chumvi kwa dunia. Mstari wa 14 ukawe nuru kwa dunia. Tunakutarajia hivyo wewe mwanafunzi msomi, mwanafunzi wa Yesu, ukawe chumvi, ukawe na tabia hizo ambazo tumesoma hapo. Tena ukawe chumvi, maana dunia hii imeoza, inanuka. Usiende kule ukaua mmoja kati ya dunia, kati ya watu wale. Nenda kule ukaibadilishe dunia. Chumvi alitumia Yesu hapa kwa sababu kwa nyakati zile wenzetu hawakuwa na friji. Chumvi inatumika kuhifadhi vyakula, hasa nyama. Kwa hiyo nenda ukawe chumvi kule duniani, ukasaidia kupunguza uozo, ikiwezekana kuukomesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena ukawe chumvi, ukawe kiungo. Chumvi ni kiungo, ukawe kiungo. Chumvi ni kitu cha thamani, ukikosa kwenye chakula nyumbani hapaeleweki. Ukawe kiungo wewe kule duniani. Huko unapokwenda, unaposema hayo maisha unayoanza yana vita hayo, ukawe chumvi, ukawe chumvi kule, ukaweze kubadilisha uozo huo. Dunia imeoza inanuka, usije ukawa sehemu ya dunia. Ukawe chumvi, tena ukawe nuru, ukaangazie watu, sio nuru inayofichika. Watu hawawashi taa na kuiweka chini uvunguni, inawekwa juu kumulikia, ukamulikia watu. Wapo watu wanamhitaji Mungu kule, wewe ukawe nuru, ukawe nuru kule, uwamulikie watu, uwaangazie waje kwa Yesu. Bwana asifiwe. Basi Bwana anakuagiza hivyo, mtu wa Mungu, uende ukayazingatie hayo. Hatuwezi kuingia kwa undani sana kwa sababu ya kuokoa muda, lakini wapo hapa wengine ambao wameshiriki nasi ambao pengine hawajampokea Yesu. Nao hao pengine ni jaribu kuongea nao kidogo kwamba usije ukajiridhisha tu ukajifurahisha kwa maneno haya ambayo yamepita mahali hapa. Mungu ana makusudi na wewe kukuleta mahali hapa. Mungu ana makusudi na wewe kukuleta mahali hapa. Nasikia? Kwa hivyo sikiliza maneno haya kwa makini sana, lakini usije ukajifurahisha kwamba aha, na mimi nikishika tabia hizi zilizotajwa katika Mathayo pale, zile tabia zote, alafu na mimi nikiwa chumvi, nikiwa nuru, tayari nitakuwa sawa mbele za Mungu. Hapana. Hapa hatuongei habari ya wokovu. Hapa tunaongea habari ya yule aliye mwanafunzi wa Yesu. Huwezi kuwa nuru, huwezi kuwa chumvi kama sio mwanafunzi. Kwa hivyo unahitaji kwanza kuwa mwanafunzi ndio ukawe nuru, ukawe chumvi. Kwa hivyo ninakusihi wewe uliyefika mahali hapa ambaye hujapatana na Yesu, basi tafuta sana, tafuta sana neno la kutubu na kuziacha dhambi. Na kwa wakati huu basi mnaweza kumkaribisha mzee wangu mwinjilisti Ayubu awaangalie hawa mahali popote walipo ndugu zetu ambao bado hawajajikabidhi kwa Yesu, aje aweze kuwapa msaada wote wanaohitaji kwa sasa, aweze kuwapa ushauri, aweze kuwapa ushauri. Je, yuko mtu yeyote hapa? Yuko mgeni wetu yeyote ambaye bado hajaweza kupatana na Yesu? Kwa Yesu ni kuzuri, kwa Yesu kuna raha. Si unaona jinsi tunameremeta? Bwana asifiwe. Amen. Basi ndugu zangu, namshukuru Bwana. Hebu shika Biblia hiyo tumalizie kwa maneno haya tafadhali. Asi utasoma naona ndio nilikuwa nakimbizana na muda. Utasoma Waefeso mlango wa 5, utasoma kwa wakati wenu tu, utasoma kwa wakati wenu. Waefeso mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 16. Utasoma kwa wakati wenu, weka hiyo, utasoma kwa wakati wenu. Inajumuisha haya yote ambayo tumeongea mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Jamani, makofi na vigelegele kwa hotuba pamoja na injili kwa pamoja. Bado sijalizika. Makofi na vigelegele jamani. Hapo inapendeza sana.
Zinaweza kumpelekea mtu akakata tamaa kuendelea na safari.
Inapendeza kwa kweli.
Lakini hata siku moja usikubali kumpa shetani ushindi. Daima Yesu abakie kuwa mshindi. Ninyi ni makuhani wa kesho, ninyi ni wasimamizi wa kanisa hili wa kesho. Bwana anawatazama kwa jicho la pekee mno, na ndio maana kipindi hiki Bwana analia sana na vijana.
Anapotazama kwamba ninaelekea wapi, kanisa langu ni nani atakaye kuja kulisimamia mbele. Ndio maana Bwana anaugua sana. Kwa hiyo hapo mlipo mjione ni wathamani sana, mjione kwamba Bwana anawahitaji sana, yaani anawahitaji kuliko mnavyofikiri. Mungu wa mbinguni huko aliko, na hata kinachoendelea mahali hapa Mungu anakiona. Ndani mwenu kuna vipawa ambavyo nyinyi wenyewe mkitulia kwa Bwana vitaibuka na kuwa msaada kwenye kanisa. Kwa hiyo uwapo sirini, uwapo peupe, jibidishe kumpendeza Mungu. Halafu jua mapenzi ya Mungu kwako ni nini. Tafuta sana Mungu anataka nini kwako. Zaidi katika yote, mjibidishe sana kuwa na ushuhuda, neno na kuomba. Majibu mengi yapo humo. Sina mengi sana ya kusema. Nasema zawadi yetu ni ndogo sana, lakini ni alama tu, ni alama tu kwamba tuko pamoja. Tungekuwa na uwezo wa kununulia magari tungefanya hivyo, hatuwezi. Basi kwa sababu zawadi zetu ziko na majina au tunashindwa, tumeshindwa, tufanyeje? Basi tunaomba tu. Kuna wa kwanza Meshaki Kaduma. Aya, wa pili
Subira Mlotwa.
Unasogea hapa. Makofi jamani kwa Subira Mlotwa. Napendeza.
Shomari Shadrack.
Shomari, huyu ahifadhiwe na viongozi huko.
Radilausi. Kama tumekosea mtusamee.
Ladislaus. Tunashukuru. Makofi jamani, makofi kwa zawadi hii. Napendeza.
Mariamu Mlotwa.
Napendeza sana siku ya leo ni njema sana. Mariam Mlotwa.
Mariamu Mlotwa. Mungu atawasikia. Amesema anataka kupumzika kupitia maombi yetu.
Nataka mumvushe jamani.
Simameni katika Bwana.
Basi ndugu,
Zangu wapendwa, ninawaonea shauku, furaha yangu nayo taji.
Asante sana.
Simameni katika Bwana. Furahini katika Bwana, upole na ujulikane, kwa kuwa Bwana yu karibu. Usisumbuke ya dunia.
Haya, asante sana. Asante sana, inatosha. Asante sana, inatosha.
Beti hili moja, lengo ni kwamba msimame katika, lengo ni hilo.
Asante sana. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Mmoja ajiandae kwa ajili ya kuombea kuelekea kula chakula. Ratiba sasa ni chakula. Mtu yeyote anaweza akasimama aombee kuhusiana na chakula. Wanavyuo wenyewe mnaweza mkatuwakilisha muombee, tuokoe tu muda.
Mahafali ya pili yetu. Napenda kutoa salamu kutoka Mbeya. Ndugu zenu wanavyuo wengine wanawasalimia kutoka Mbeya, wamesema tuwasalimie sana. Pia tunapenda kuwakumbusha na kuwakaribisha siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 6 kutakuwa na mahafali ukumbi wa UWATA Emau ya wanavyuo Mbeya. Karibuni sana, mnakaribishwa nyote. Bwana asifiwe.
Inapendeza. Makofi na vigelegele.
Aisee, hongera sana, inapendeza kwa kweli. Inapendeza sana.
DJ, wanahitaji kutolewa hawa. Wameimba wimbo mzuri kweli. DJ watoe.
Tunakushukuru Mungu wetu, mambo haya makubwa umeyatenda leo. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu uliyotenda kwetu na kwa ndugu zetu hawa. Tunakushukuru Mungu wetu, mambo haya makubwa umeyatenda leo. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu uliyotenda kwetu na kwa ndugu zetu hawa.
Tunawapongeza ndugu zetu
Mlipofika hapo
aliyatenda haya,
wapaswa kushukuru.
Wengi walipoanza safari
Walianza na Mungu,
katikati ya safari yao,
wakaikana imani,
wapendwa, tumshukuru Mungu,
kalinda ndugu zetu,
Tunawapongeza ndugu zetu,
mmeilinda imani,
Tunawapongeza ndugu zetu,
mlipofika hapo
wapaswa Wengi walipoanza safari
kushukuru. Walianza na Mungu,
katikati ya safari yao,
wakaikana imani, kalinda ndugu zetu, mmeilinda imani. Kuwa pamoja nanyi, mambo mengi mazuri tumejifunza kwenu. Mlitutia moyo katika safari, leo tunaagana na Mungu akawalinde. Tulijifunza kwenu, mlitutia moyo katika safari, leo tunaagana na Mungu akawalinde. Mlipofika hapo mwapaswa kushukuru.
Wengi walipoanza safari
Walianza na Mungu,
katikati ya safari yao,
wakaikana imani,
wapendwa, tumshukuru Mungu,
kalinda ndugu zetu,
Tunawapongeza ndugu zetu,
mmeilinda imani,
Tunawapongeza ndugu zetu,
mlipofika hapo
Ameyatenda hayo,
mwapaswa kushukuru.
Wengi walipoanza safari
Walianza na Mungu,
katikati ya safari yao,
wakaikana imani,
wapendwa, tumshukuru Mungu,
kalinda ndugu zetu,
Tunawapongeza ndugu zetu,
mmeilinda imani.
Anapiga picha.
Uko mnakokwenda wapendwa, mkawe mawakili wema wa Bwana Yesu. Kila mtu kwa nafasi yake huko kazini, utangaze wokovu wema wa Bwana Yesu. Uko mnakokwenda wapendwa, mkawe mawakili wema wa Bwana Yesu. Kila mtu kwa nafasi yake huko kazini, autangaze wokovu wa Bwana Yesu.
Tunawapongeza ndugu zetu,
Mlipofika hapo,
ni Mungu ameyatenda hayo.
mwapaswa kushukuru.
Wengi walipoanza safari,
Walianza na Mungu,
katikati ya safari yao,
wakaikana imani,
wapenda tumshukuru Mungu.
kalinda ndugu zetu,
Tunawapongeza ndugu zetu,
mmeilinda imani.
tunawapongeza ndugu zetu,
Mlipofika hapo,
Mungu ameyatenda hayo.
mwapaswa kushukuru.
Wengi walipoanza safari,
Walianza na Mungu,
katikati ya safari yao,
wakaikana imani,
wapenda tumshukuru Mungu.
kalinda ndugu zetu,
Tunawapongeza ndugu zetu.
mmeilinda imani.
Makofi na vigeregere tena kwa wapendwa hawa. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, Bwana wabariki watu wa Mungu. Kweli Bwana wabariki mzee. Bwana wabariki kwa kweli. Nanyi wahitimu myashike hayo.
Pendeza kwa kweli. Safi kabisa. Napendeza sana.
MC namba moja jalishwa.
Naam, naam. Naam. Uko wapi? Ah, hujalishwa. Sasa inabidi na wewe nilishe na mimi. Maana tumesahaulika. Tumesahaulika katika hiki. Tumesahaulika jamani. Tulishane kwa namna hiyo. Kuna utaratibu mwingine huko? Jamani, anayetaka kumlisha ndio.
Kuna ndugu mmoja anaitwa Tarafa anataka kuwalisha wanavyuo wa Mkwawa wote wana.
Ndio. Wana